Kuna mahali Yesu alilaani. Kuna mahali Yesu alilaani. Aliulaani mti ukakauka. Lakini kuna mahali alisema, hii miti na itoe kila kitu. Hii miti itoe chakula. Lakini aliulaani ule mti yeye mwenyewe, na ni mti ni wa kwake, kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuzima kitu. Kama anazima mti, anazima mtu. Kuna mahali Yesu alilaani nchi. Akasema, nchi, hao watu wamenikosea, nchi itakuwa nchi ya njaa. Lakini walivyompata mtu ambaye alikaa kwenye mchakato, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sikiliza sasa inavyofunguka pale sasa. Yaani ili jangwa litaziba sasa hivi itakuwa asali na maziwa. Hata kwenye familia yenu kuna laana imetoka kwa mababu. Nilikuwa na Mungu jana usiku kucha, akaniambia, wewe hujui mimi nilikokutoa. Nikamwambia babu yako ambaye ndio Ndaskoi, baba yake na baba yake babangu, alikuwa na wake wangapi? Akaniambia muulize baba yako maana yupo. Yaani nisimuulize yeye alikuwa na wake wangapi. Muulize leo kanisani baba yako, huyo babu yake alikuwa na wake wangapi, maana anajua. Yaani baba yake na babangu alikuwa na wake wangapi? Alikuwa anaishi Moshono kule, ndio alikuwa Mangi Ndaskoi. Sasa akaniambia kulikuwa na boma 8. Hawa ni wanawake wazee wale wa kwanza wana boma lao ambao ni zaidi ya 10 na hawa ni wale wadogo kidogo, 8 hizo. Hawa wengine ni wale kidogo wenye watoto wanne wanne, watatu watatu. Hawa wengine wa mwisho ni wale masuria ambao wanafundishwa na wale wakubwa. Inaitwa masuria, masuria au wasichana? Wasichana sasa wale wamechukuliwa, wanafundishwa wawe mke wa mfalme. Akaniambia, sikiliza, hayo mataifa yote yanakuhusu wewe. Ile vita yote inakuhusu, uirudishe nyuma. Usipoirudisha itakuvamia. Kila familia hapa imetoka mahali pagumu. Imetoka mahali pagumu. Unataka kuniambia babu yako alikuwa na wake wangapi? Kila mtu anyoshe mkono kwamba walikuwa wengi. Babu yako na baba yake na baba yake na baba yako. Weka mkono juu. Alikuwa na wake wangapi? Alafu leo unaogopa ndoa ikitingishwa, wakati una shambulizi la kutosha. Sasa shetani unavyomuomba, ameniambia unavyomuomba, akiona umemzidi anafungua kidogo kidogo, relief kidogo, unavuta hewa, una relax. Amen, amen. Wakati unasema amen, anachukua mlango tena. He, mbona imekuwa giza? Halo, mbona juzi nilivyoenda kanisani ilikuwa hivi? Narudi tena kanisani, unakuja unatingisha tena fire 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 na mtumishi channel fire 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 fire, unasikia relief. Anafungua kidogo, anasema mpigiane simu hata masaa mawili, anafunga tena, maana hajaondoka. Unamhitaji Yesu aliyekufa msalabani. Unahitaji damu ya Yesu. Inafungua hapa, watu wanaanza kuongeleshwa na wanaume, vijana wanaanza kuongea, wanataka kuoa, vijana wanasema tunafunga harusi, dakika moja hamna harusi. Na wengine wanaombewa, wanafunga harusi kwenye ndege, wakishuka chini wanaachana. Kwa nini? Hajaondoka. Hebu mpe mwenzako haifai, mwambie hajaondoka. Hajaondoka mlangoni. Analinda mlango kukutesa mpaka uzeeke. Sasa leo ukiwa na uhai, leo ukiwa na uhai ndani ya nyumba ya Mungu, Lazima aondoke au sio? Mtu mmoja anayesema lazima leo nifanikiwe ni yupi? Huu mlango umetesa watu sana. Shetani ndiye anafungua mlango. Maana ukimpelekea moto huwa anatii. Na hajaondoka. Kwa nini hajaondoka? Hujaongeza nguvu. Hujafunga na kuomba. Wakati umefanikiwa, hujaendelea kupeleka fire. Watu wanaoamini leo kwamba neno la Mungu ni mchakato, imani ni mchakato, waweke mikono juu. Tunaweza tukafanya hivi na kata mikono ya shetani. Kweli ikakatika na watu wakakimbilia hapo. Alo, najiamini kuliko unavyoniona. Sikiliza, wacha nikufundishe kidogo. Unavyoamua kuokoka au kumkubali Yesu, shetani naye anaenda kujipanga, kwa sababu tayari wewe sio wa kwake. Umetangaza kabisa sikutaki. Sasa anajipanga kung'ang'ania. Yesu alivyozaliwa, Yesu mwenyewe akakua, japo Yesu alikuwepo mwanzo na hata milele, ila aliamua kupitia kwa mwanadamu ili tujifunze sisi. Yesu alivyokuwa akaanza na wanafunzi. Yesu akakua, akawa anafundisha, anafundisha. Yuda, unayemuona Yuda hakuwa mbaya, anakabidhiwa mfuko. Alikuwa mtu mzuri. Ni mwanafunzi ambaye Yesu aliamini ni mhasibu mzuri. Yesu hakuchagua matopetope, alichagua mtu mkali mwenye kujua hesabu, aliyemaliza chuo cha mahesabu, mwaminifu, mwenye kujali watu, mwenye kujali kazi ya Mungu, mwenye kujali maono ya Yesu, mbeba maono na hela. Come on, sijui kama unanielewa. Shetani akajua huyu nikimuingilia huyu wa fedha, kazi ya Yesu itakuwa imefanya nini? Unajua yeye anapigaga akili, sema akili ya shetani ni fupi. Sema akili ya shetani ni fupi. Wangapi anajua ni fupi? Hainaga mahesabu. Akajua kwamba kwenye hela hapa atammaliza. Akamvuruga Yuda. Yuda akahama. Yuda hakugeuka siku hii, aligeuka fanya hivi. Miaka ile miwili Yuda alikuwa anageuka tu. Yuda alikuwa anageuka tu. Mwisho akasema leteni hela. Nipeni nini? Hii kazi inamaliza, finishing. Hii filamu naimaliza. Unajua ukishaamua kutenda dhambi, macho yako yana mawazo yako yanapofuka. Uwezo wako wa kufikiri, zimeni simu. Uwezo wako wa kufikiri, zima simu iliyoko karibu na mitambo. Uwezo wako wa kufikiri unapotea. Uwezo wa kuona, uwezo wa kujua Mungu anakusaidia, uwezo wa kujua mtu huyu atakusaidia unapotea. Akamuuza Yesu kwa bei aliyotaka. Wewe ni nani usiyeuzwa? Nakuuliza, wewe ni nani usiyeuzwa? Umeshauzwa mara nyingi sana. Kwa nini usiuzwe? Shetani akijua umeokoka, anatafuta watu wa karibu yako. Kwa gharama, maana hakufikii. Nataka nikuambie, Adam alikuwa na maagano na Mungu. Shetani akamjaribu akamwambia, nikome nitakuua.
Akasema naenda kupita wapi? Kule. Shetani anajua ukishaokoka ukumjua Yesu anapata tabu ya maisha. Asikae karibu na mlango. Mlango si akufungulie 500 alafu unapata 10,000, 5,000, 200,000, milioni 100, anafunga mlango. Nauliza kwa nini ya control? Leo naleta maswali kwa nini ya control? Kwa nini akuendeshe? Kwa nini akupimie? Hebu nauliza, mali ni zake? Vitu vyote vijazavyo nchi ni mali ya nani? Na Bwana akikupa yeye anakupimia? Yesu akikupenda anakunyanyasa hivi? Mimi sioni kama mnanielewa. Yesu anakunyanyasa hivi? Anafungua duka leo, wateja wanakuja. Siku ya pili hamna wateja. Alafu nasema kazi ni ngumu. Unajua mti wenye matunda hupigwa mawe, ndio maana mimi napita kwa sababu mimi ni mtu mwenye kitu. Sikiliza, mwenye kitu hulindwa na mwenye mali zote. Mwenye kitu hulindwa na mwenye mali zote. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukulinda hata wakati unafanikiwa, hata wakati unafanikiwa, katika jina la Yesu Kristo. Nauliza, kwa nini ufanikiwe kidogo? Na wengine wenu mnafanikiwa kidogo, kiburi kinainuka. Ni yule jamaa anakuambia angalia pesa nimekupa. Sio Yesu. Sio Yesu akwambie ujiinue. Ni yule jamaa, angalia pesa nimekupa. Nimekupa na mifugo, nimekupa na chakula. Wewe si uinuke tu. Hata kwenda kanisani. Hata kuomba acha. Saa hii umetosha. Ulikuwa unamtaka mume umempata. Ya nini tena? Usiende kanisani. Ni yule. Na analeta mahubiri. Analeta wrong friend. Wangapi wanajua wrong friend? Ukiona shetani amekufungulia mtu anayetesa nafsi yako, amekuletea mtu ambaye amemtengeneza yeye, hutakaa uwe na amani, hutakaa ufaulu maisha, hutakaa uamini. Maana shetani amemtrain, amemwambia akifika hapa mbonyeze hapa, kifika hapa mbonyeze hapa, kifika hapa mbonyeze hapa. Kwa nini? Ameshika mlango. Fire fire hapa, nikizidi kuwa kichaa hapa, fire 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 fire. Anafungua mlango, anasema nimeachia hizo hela zote, nimeachia. Na anakuja madhabahuni, nimeachia, nimeachia kabisa, nimeachia, nimeachia kabisa hela zake, ataenda kufanikiwa. Lakini tunasubiri afanikiwe, anafanikiwa shilingi 500. Angapi wananielewa? Anafanikiwa, anapata mtihani, alikuwa anapata 0, anapata 20, na hapo ndio mwisho. Unasubiri tabia ibadilike, haibadiliki. Maana shetani ameshika nini? Mlango. Hivi unajua akifunga yeye anakaa hapo analinda na kufuli. Wangapi unajua akifunga analinda hapo hapo. Kwa hiyo ukiomba, akiona moto umezidi anaachia mlango kidogo nafasi. Unasema amen, tayari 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 tayari. Kumbe bado mtu anakwenda jioni hamna kitu. Anasikia tu amepigiwa simu na mume wake na mke wake amepigiwa mara moja, ndio basi. Kuna watu wengi mmeomba vitu. Umeona tu umepigiwa simu mara moja. Alafu simu fanya hivi ikapotelea hewani. Fanya hivi ikapotelea hewani. Kwa nini? Alivyoona umenyamaza akarudishia tena akafunga. Wangapi wako kwenye hali hiyo? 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 Sio pesa tu, hata ndoa, hata kuolewa imefichwa. Hivi unajua kuna watu hawajaolewa mpaka mwisho. Kuna watu hawajaolewa mpaka mwisho. Sijui kama unanielewa. Kuna watu hawajaoa mpaka mwisho, mpaka wamekuwa wazee. Hujawahi kuona? Wamefunga mazima. Sasa hapa leo nataka tupate suluhisho mimi na wewe. Ama mlango uvunjike au mtoe nayo.
Nataka mtu wa kuelewa, yaani nahitaji mtu mwenye ufahamu leo. Namhitaji mtu anayesema sihitaji gari moja, nataka magari. Sihitaji safari moja ya kwenda Marekani, nataka safari. Sihitaji uponyaji mdogo wa kupona sikio na ili sikio lingine lipone. Nataka nipone magonjwa yangu yote. Nataka neno kwenye Biblia litimie kwangu. Nataka mtu aseme hivyo. Nataka litimie kwangu. Nataka mabalozi wote waliotumwa na shetani kuja kuharibu mlango wako, kuja kusimamia mlango wako, waondoke leo. Nataka zile baraka za Ibrahim ziambatane na wewe, baraka za Yakobo ziambatane na wewe. Nataka baraka za Karamasayandabo Isaka ziambatane na wewe. Sio baraka ya nusu kilo ya majani ya chai. Nataka iunge. Nataka Mungu akikufungua. Sikia leo nikwambie, nataka Mungu akikufungua useme nimetoka maisha ya Yesu na ndio na relax. Nataka mtu mmoja aseme amen, anahitaji yawe namna hiyo. Hivi ukisikia dalili ya mimba, wamama mkisikiaga dalili ya mimba mnaanza kutematema, sio? Wacha leo niongee na nyinyi. Mnaanza kutematema. Puh. Ah, mimi sitaki maharage tena. Lakini kama kweli hiyo ni mimba, itaendelea kukuchefua bila kutuambia sisi kanisani, mpaka siku moja tunakuona una kitu inaitwa dera. Dera tunaona kama tumbo kama limeinuka vile, lakini sio kuvimbiwa hii, si ndio? Mwisho wa siku tunaona unasema nawai Kimbulini, nawai Levolosi. Unaenda kufanya nini? Sisi tutajaza wenyewe. Kwa nini mimba yako nyingine inayeyukia njiani? Tunaanza kuona inatematema, halafu mwisho mtumishi hamna mimba. Na ushindwe kwa jina lako. Wangapi wanataka kwenda kujifungua leo miujiza? Sio wamama tu, hata sisi tunajifungua. Wababa wana mimba. Nyewe wamama kama sio wababa mimba mnatoa wapi? Ha? Hamna. Wote wana mimba kwa sababu miujiza inatamiwa. Nataka kile unachokitaka kizaliwe kina macho, kina miguu. Ai, sijui kama mnanielewa. Kile unachokitaka kizaliwe kikiwa hai, kizaliwe kikiwa hai. Naongea na watu wawili. Siko hapa kukupamba leo, niko hapa kumuumiza shetani aachie mlango wako. Nilikuambia apigwe aachwe. Eh? Hivi unajua kuna hela nyingine ambazo wewe hujawahi kuzishika, zimeshika kutu, amezifungia. Hivi unajua kuna magari mengine hujawahi kuendesha? Hivi unajua kuna mahali hujawahi kupelekwa kwenda kula bata? Maana mnasemaga bata, au basi ngoja niseme kwenda kumwagilia. Mungu akifungua si sawa na jirani yako ambaye amekupa nauli leo. Mungu akifungua si sawa na jirani yako aliyekupa nauli. Si sawa na huyo aliyekupimia sadaka. Sikia nikwambie, utaleta hela mpaka uchanganyikiwe. Ngoja nikuulize swali. Mungu anaweza akakufungua hela akaacha kufungua akili yako? Kwani aache nusu? Ha? Mungu anaweza kufungua maombi yako akaacha kufungua kinywa kinene kwa lugha? Eh? Mungu anaweza kukupa nyumba moja kweli? Ina maana wewe Ni wa aina gani? Hebu muulize mwenzako, akupe nyumba moja kweli? Kweli huyu Mungu ni maskini kiasi gani anagawa nyumba moja moja? Anakupa kagari kamoja tena kanatoa moshi aje? Kanasukumwa akawaki. Mungu anaweza kukupa mtoto mmoja kweli? Mbona hakumpa Ana? Na Ana aliomba mtoto. Ana alisema madhabahuni, naomba unipe mtoto mmoja, huyo wa kwanza mimi nakupa, hizi zingine wewe tutaongea mimi na wewe, huyu nakupa mimi. Mungu anaweza kukupa kazi moja kweli ambayo inakula kichwa. Mungu anaweza akafungua matatizo. Hebu ngoja nikutuulizane hapa kabla hatujaenda. Mungu anaweza kukupa duka la matatizo. Duka watu wanakopa mpaka unaongea mwenyewe, wamechukua. Wamechukua. Anakupa mawazo. Huyu Mungu ni wa mawazo. Anakupa kazi ambayo unatukanwa asubuhi mpaka jioni. Hawezi kumnyamazisha huyo tajiri. Hakuna siku ya bonus. Siku ya bonus ni matusi ya nguoni. Mungu anaweza akakufungulia kanisa lenye mawazo. Mungu anaweza kukupa kwaya ambayo inasumbua. Mungu hawezi kunyonga mtu kama anasumbua kanisa, kama anasumbua kwaya. Hawezi kumpiga pasi mpaka akanyoka. Sikiliza, Mungu akifungua duka, sio hilo la kwako la mawazo. Mungu akitaka kukuinua ana vigezo. Dalili ya Mungu kukuinua vinafuatana. Sema vinafuatana. Riko bo, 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 bo. Vinafuatana. Kama ni Mungu vinafuatana, kama ni shetani itakatakata. Anasema malango yako yatakuwa wazi usiku na hii ya kwako ya usiku mbona imeziba? Ukiamka asubuhi hata huwezi kuomba. Usiku huwezi hata kuamka kuomba. Ina maana kufuli imefungwa. Kuna watu hapa wazito usiku kuomba. Kuna watu wakiamka usiku hawezi kuomba, anafanya tu ah ah. Kuna watu wanakuja kanisani siku moja, siku ya pili hawezi kuja. Anashughulishwa na anatumiwa marafiki. Nilikwambia shetani anatafuta rafiki yako wa karibu. Akiona unapambana sana, anatafuta na kijiji kikuchenjie. Akiona unapambana, anatafuta na mkoa.